Naitwa Madam Deborah Benjamin Shalua kutoka shule ya Nyegezi Sekondari, lakini pia ni mwalimu mlezi wa tawi la Nyegezi, lakini mwalimu mlezi wa wilaya ya Nyegezi Sekondari. Kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa. Ametutendea kwa uaminifu wake. Tumepata wageni ambao wametuorganizia kitu kizuri ambacho kimekuwa cha tofauti sana kwa watoto wetu. Tumezoea kuwa na Joint Mass, lakini haikuwa kama hii ambayo imetokea hivi leo. Imekuwa ni ya kipekee. Wamesaidia kuleta mafundisho mengine mapya kwa watoto wetu kama life skill ambayo inawasaidia wao wenyewe kujitambua ni wakina nani na wanatakiwa wafanye nini, waseme hapana kwa vitu gani na ndio kwa vitu gani. Kwa kweli mimi ni kitu ambacho cha kipekee nimekipenda sana. Zaidi hapo pia mhubiri amehubiri kitu kizuri cha kujenga wanafunzi kutambua ujana wao na namna gani wanaweza kuisafisha njia yao. Lakini zaidi nimependa namna ambavyo walimu walezi wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kizuri kama hiki. Maana kama wasingeweza kupigania nafasi ya kuwapata wanafunzi kuja mahali hapa, tusingeweza kuwepo. Uwepo wa wanafunzi na walimu wao ni kitu ambacho kwetu sisi ni msaada sana. Wito wangu kwa walimu mashuleni, wasiwanyime wanafunzi nafasi ya kuja kushiriki vitu kama hivi. Masomo ni pamoja na kumjua Kristo. Kama hatuwezi kumjua Kristo, hatuna kitu tunachoweza kujenga kizazi chenye elimu bora. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuwajenga watoto kiroho, pia tunawajenga kimwili. Lakini tofauti na hivyo, tunaomba wadau hawa waliotusaidia siku ya leo wasiishie hapa, waende na shule zingine na wilaya nyingine, mikoa mingine, na watu wengine pia wahimizike kusaidia katika mambo kama haya ya kidini. Watu tumeshazoea kujishirikisha na masuala ya kimwili sana, labda kuchangia michango labda ya harusi na vitu vingine, lakini kiki kitu kinajenga maisha yetu sisi na watoto wetu. Maana ni elimu ambayo haina mwisho na ambayo inatusaidia sisi kwenda kupata kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kipekee ninamshukuru Mungu, lakini nashukuru wageni wetu na wengine wote walioshiriki na wanafunzi kwa ujumla. Asanteni.
Majina yangu naitwa Jafet Joas Celestini. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Nsumba Sekondari, lakini pia kwa neema ya Mungu ni kiongozi wa wilaya hii ya Nyegezi, ni mratibu wa maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kitu cha kipekee kwa sababu ya Joint Mass ya siku ya leo. Imekuwa ni Joint Mass ya tofauti sana. Imekuwa tofauti sana kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea hapa. Kwa kweli hayakuwa ya kawaida na tukawa tujazoea. Namshukuru Mungu tumeweza kujifunza vitu vikubwa sana ambavyo vina mchango mkubwa kabisa katika maisha ya sisi kama vijana. Na tukizingatia sana katika ulimwengu wa leo ambao umebadilika sana, vijana tunakutana na changamoto kubwa, lakini kupewa elimu hii ambayo inatusaidia sana katika masuala ya mahusiano na namna gani ya kujiepusha na ngono wakati wa mahusiano au katika umri mdogo, imetusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vipindi mbalimbali pia za kutufundisha kuhusu maisha, kutufundisha kuhusu namna gani ya kumjua Mungu. Maana tukisema kwa akili yetu ya kawaida itusaidie katika maisha, ndio, lakini tunahitaji zaidi elimu ya Mungu, tunahitaji zaidi nguvu ya Mungu iweze kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, Joint Mass imekuwa ya kipekee sana kutokana na elimu ambayo ilikuwepo, lakini mambo mbalimbali pia burudani za kuwepo. Kwa kweli tunashukuru kwamba ni Joint Mass ya tofauti sana. Lakini pia tunaweza tukashukuru kwa ajili ya wageni wetu. Kikubwa cha kushauri, elimu hii isiishie hapa, iende sehemu mbalimbali na sehemu mbalimbali, hata kwa ngazi ya mikoa na taifa kwa ujumla, ili basi watu wengi na vijana waweze kujifunza namna gani waweze kuishi haya maisha pasipo kujichanganya, kwa sababu tunaona kwamba kuna madhara mengi sana kama walivyokuwa wakiigiza vijana na elimu ilikuwa ikitolewa, kuna madhara mengi sana yanayotokana na kujichanganya au kuingia katika mahusiano na ngono katika umri mdogo au katika wakati usio rasmi. Kwa hiyo kwa kweli hii elimu ikitolewa kwa watu wengi zaidi hata maeneo ya vijijini itasaidia sana kuokoa vijana wa kipindi cha leo. Lakini pia mafundisho ya kimungu yaendelee kutolewa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ikiwezekana watu watembelee mashuleni na hata sehemu ambazo sio za mashuleni, ili elimu basi iweze kusambaa kwa watu wengi kwa ajili ya kuinua jamii ya leo, kuifikisha sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila kitu ambacho kimefanyika siku ya leo, kwa ajili ya walezi wetu na kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Gloria Nsia Edward Swai, ni mwanafunzi wa Nganza kidato cha sita PCB. Napenda kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amenitendea katika maisha yangu. Napenda pia kumshukuru kwa ajili ya kibali hiki cha kuja kushiriki Joint Mass. Kwa kweli namshukuru sana. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wangu wa shule kwa kuturuhusu kutoka shuleni na kuja kushiriki Joint Mass hii. Kuongelea kuhusu UKWATA, UKWATA imenifunza mambo mengi, UKWATA imenikuza kiimani. Sasa nikasema Sikuwa hivi huko mwanzoni, hata wazazi wangu wanalijua hilo, lakini kupitia UKWATA nimejengeka kiroho, pia nimejengeka kimwili. Namshukuru Mungu. Kilichonipendeza sana kwenye Joint Mass ya leo ni mafundisho. Kwa kweli tumepewa walimu wazuri, tumepewa wachungaji wazuri ambao wameweza kutudhihirishia wazi jinsi ya kujitambua. Mimi kama msichana leo nimejua jinsi ya kujitambua. Mimi kama msichana leo nimejua ni mambo gani natakiwa kufanya ningali niko shuleni. Nimejua kujiepusha na mahusiano na ngono wakati umri wangu bado ni mdogo. Pia cha kushauri ni kwamba napenda kuwashauri walimu wakuu wa shule mbalimbali, maana wanafunzi wamekuwa wakilalamika sana kwamba ruksa zinakuwa zinasumbua mashuleni. Ombi langu kwao ni kwamba wajitahidi kuwaruhusu wanafunzi wao waje washiriki, maana hii pia inatujenga. Hatuhitaji tu kukaa darasani, tunahitaji pia kukaa na kujifunza juu ya ukuu wa Mungu. Kwa hiyo wakuu wa shule, ninaombeni ziwafikie habari hizi kwamba tunaomba ruksa tu tunakuja kushiriki ibada hizi, tujifunze juu ya ulimwengu wa roho na wa mwili. Nashukuru.
Na kwa sababu muda wetu umeenda sana, nitaomba twende spidi kidogo. Tutakuwa na vipindi vya burudani, lakini tutakuwa na vipindi vya kucheka, tutakuwa na vipindi vya kuruka, lakini tutakuwa na vipindi vya kujifunza. Kwa sasa tumejifunza stadi za maisha, na nimemwomba mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kumwombea mtumishi wa Mungu ili anapowakilisha kwenu msimuone yeye, muone Mungu ndani yake, si ndio? Na mshike sawa sawa. Karibu mtumishi.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Tunakushukuru kwa wasaa huu wa kipindi chetu cha kwanza siku nzima ya leo. Tunakaribisha uwepo wako Roho Mtakatifu mahali hapa kupata kutufundisha sasa na mapenzi yako. Tutamweka na mwalimu wetu mikononi mwako, amfunulie ukampe mafunuo ambayo yeye Bwana atajenga maisha yetu na kusafisha njia zetu katika maisha yetu. Sifa na heshima tutakurudishia wewe. Katika jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Pigie Yesu makofi.
Funza kuhusiana kwenye somo la feel life au ni nini? Life skill. Tutajifunza kuhusiana na mahusiano yetu, mapenzi na ngono. Tunaelewa? Tutajifunza kuhusiana na nini? Kuhusiana na nini? Mapenzi na ngono. Lengo kubwa ni kwamba tuone kama sisi wanafunzi, tuone ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana navyo baada ya kutoka hapa, si ndio hivyo? Tujue changamoto zake ni nini na jinsi gani tunaweza kuwafanya ili kwenda sambamba na Mungu anavyopenda, si ndio hivyo? Sasa kabla ya kuanza katika kila kitu, naomba nipate watu 10 wasichana na 10 wavulana. Tufanye haraka haraka kwa sababu tumeambiwa kipindi hiki twende chap chap. Naomba 10 wasichana na 10 wavulana. 10 wasichana na 10 wavulana. Jamani wavulana, wasichana tukae huku, wavulana wakae huku. Bado wavulana? Kwa nini wavulana? Mmefikisha matano? Mmefikisha matano? Wanne, tafuta moja njoo. Bado kama dakika ngapi? Tano ni nyingi muda.
Nakumbuka tulikuwa kwenye kongamano fulani, wakawa wanasema, wakawa wanawashauri wasichana kujitunza na nini, mtu anakwambia ubikra ni ukali, sio kitu cha sasa hivi. Kwa hiyo wasichana wengi wameangukia katika hilo kwamba ukiwa bikra unaonekana kama mtu mshamba, kama kuna kitu hujui au kama kuna kitu unakosa. Kwa hiyo wanataka kuendana na nini? Na wakati. Akitaka kuendana na wakati anafanya ngono, alafu anajiona sasa ndo wa kisasa. Haya, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye pumzi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rhoda Christopher Edward. Mbele yenu hapa naelezea kwa nini wasichana hawataki kufanya ngono katika mahusiano.
Samahani, naomba kwa wavulana ile kundi ambalo lilikuwa limeenda na wa kwanza alikuwa amesema kuhusiana na nini?
Wanataka kufanya ngono katika mahusiano.
Naomba wavulana, kwa nini wanataka kufanya ngono nao? Tuone.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, swali letu lilikuwa ni kwamba kwa nini wanaume au wavulana sio wanaume ndio wanapenda kufanya ngono wakiwa katika mahusiano. Pointi yetu ya kwanza nadhani kuwa ndio heshima. Unajua? Yaani mtu anaona kwamba kufanya ngono ile sana mimi ndio mwanaume, hata akienda kwa wenzake anakuwa anatamba. Kwa hiyo wanaume wengi unakuta anapenda akiwa na dada hapo kwenye mahusiano wafanye ngono, kwa sababu ndani yeye sasa ndio itakuwa heshima yake, hata akitembea mtaani anajiona ndio yeye, si ndio? Ya pili ni ile tu ile hofu ya kuacha. Anasema sasa mimi huyu hapa sasa, yani dada akishamkubalia kwa mwanaume anaona tena una maana, yani hakuna sababu yoyote ambayo unasimama mbele yake siku mwambie mimi nitakuacha nini, kwa sababu kile alichokuwa anakitaka ameshakipata. Kwa unaporuhusu ni kwamba anaona kama umetengeneza mazingira kwamba hamna namna yoyote atakayomwacha. Anasema mimi nisipomlazimisha tukafanya hivi, kwa sababu ile heshima yako inakuwa bado ipo. Yaani mtu kama bado hamjakutana, heshima yako bado ipo. Kwa hiyo anajaribu kuivunja ile heshima ili kose ile nguvu ya kuweza kumwacha. Kwa ile hofu ya kuacha inafanya watu wang'ang'anie wanaume sana kuingia katika masuala ya ngono. Lakini kitu kingine ni kushindwa kuzuia tamaa. Kushindwa kuzuia tamaa. Unajua wanaume tunatamani sana. Yaani ukishaona tu dada hapo unaweza kuwa umekaa kwenye benchmark ukaanza kuangalia angalia ukashangaa tamaa. Sasa anapokaa na wasichana karibu sana, ile tamaa wanashindwa kuizuia mara nyingi kweli, hilo tatizo linasumbua wanaume. Kwa kushindwa kuzuia tamaa za mwili ni sababu mojawapo inayosababisha wanaume tunajikuta tumeingia katika ngono wakati wa mahusiano. Kitu kingine tu ni kwamba tuna ile elimu ndogo tu ya kuhusiana na madhara ya ngono katika umri mdogo, katika mahusiano. Watu wengi mitaani tu wanajikuta wanaingia katika hivyo vitu, hawajui ndani yake kuna nini, hawajui kuna effect gani kwenye kufanya vitu kama hivi hapa. Kitu kingine ni ule ushawishi, kwa sababu wanaume tunapenda sana kukaa labda maeneo ya vijiweni, hata shuleni hapa mko tu ni story kama kuna tunasubiri hizo story. Sasa unajiona kama kuna kitu unakosa hivi. Kwa hiyo ushawishi wa marafiki unatufanya sana wanaume tupende kuingia katika vitu kama hivyo, tuingie sana kujiingiza katika kufanya hizo ngono ambazo inakuwa sio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni baadhi ya sababu ambazo tumeziona ambazo zinasababisha wavulana kuingia katika masuala ya ngono wakati wa mahusiano. Majina yako naitwa David.
Amina. Bwana asifiwe. Tunaona mengine yameingiliana, si ndio? Tunaona mengine kwa kina dada, kwa wasichana na kwa wavulana yanaingiliana, si ndio hivyo? Niliwapa na nyinyi huku. Kuna mtu ambaye anataka kuongeza? Niliwapa upande huu tuseme kwa nini tunataka kufanya ngono wakati wa mahusiano. Kuna mtu anachokuongeza? Au waliosema hayo ndio hayo hayo kama walivyosema wao? Au hatukujadili? Mlijadili? Naomba ambacho hakijasema hapo. Hakipo. Okay, sawa, nashukuru sana. Tuingie. Kwa nini hamtaki kufanya ngono?
Naelezea kuhusu kwa nini wasichana hawataki kufanya ngono katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza ni kuhofia kupata mimba kabla ya wakati. Amina. Kwa sisi kama wakati ambapo tunasoma, je, sisi wasichana kuna mtu kati yetu ambaye wakati anahitaji kupata mimba? Hakuna, si ndio? Kwa kuhofia kupata mimba kwa wakati huu ambapo sasa hivi ni wakati wa kusoma, kwa hiyo tunahofia kupata mimba kabla ya wakati. Maana wakati huu ni wakati wa kusoma na sio wakati wa kufanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwanza ni hofu ya kupata mimba, ndio maana hatujihusishi katika kufanya ngono. Amina. Sababu ya pili ni Mungu anasema kwamba tuepuke na kuzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Basi naona hata hiyo pia ni sababu mojawapo kwa nini sisi wasichana tunapata kuepuka na kufanya ngono. Amina. Japo hii sana sana kwa wale wenye hofu ya Mungu ni kwa wale waliookoka, lakini naamini hata baadhi ambao hawajaokoka pia wana hiyo hofu. Amina. Sababu ya tatu ni kuhofia kukatisha masomo yao. Kama sio shule zote, basi shule nyingi naamini mnapoanza shule pale, kama form 5 umeingia, basi mnapimwa kipimo kile kama umeshatoa mimba au bado. Amina. Na it's so obvious kwamba kama utakuta ulishatoa mimba utafukuzwa shule. Amina. Basi pia hii ni sababu nyingine kwamba kuhofia kukatisha masomo yao ndio sababu ambayo inafanya hao wasifanye ngono katika mahusiano. Amina. Sababu nyingine ni kuhofia kushushwa thamani katika jamii. Kwa kweli mimi ninachoamini ni kwamba vijana wa siku hizi, kama sio wote, asilimia nyingi sijui chache, lakini naamini watafuta wale wasichana ambao wametulia ili kuweka katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata kama asilimia ni chache kwa wanaume, naamini wanaume siku hizi wanataka wale wanawake ambao wametulia, ambao ukiweka ndani wataweza kuwaza tu jinsi ya kutunza familia. Amina. Sababu ya mwisho ni kuhofia kuvunja mahusiano yao ya karibu na wazazi wao. Nimesema kwamba kuvunja mahusiano yao ya karibu na wazazi wao. Amina. Hata kama ulikuwa na mahusiano ya karibu na mzazi wako, lakini pale ambapo tu ukishafanya ngono katika mahusiano na labda niseme ikajulikana, au ukapata mimba ukajifungua ukazaa au ukatoa mimba, bado pale tayari utakuwa umeshavunja mahusiano karibu na mzazi wako. Amina. Hata kama utakuwa na mahusiano, lakini hautakuwa na mahusiano naye au utakuwa na mahusiano nayo kama yale ya karibu ya mwanzo. Amina. Nashukuru sana, kama nilivyosema, kwa jina naitwa Roda Christopher Edward. Amina.
Amina, asante.